Bwana, nipo Kibaha maili moja katika dojo ya Yomba Yomba Boxing. Hii ni boxing ambayo anapatikana ndugu yangu LORENT JAPHETI. Hivi Laurent, yake yako ipoje?
Mimi bwana hapo kwenye KA hapo mimi mwenyewe sijajipa jina maalum, ila watu wenyewe ndio wananipa majina mengi mengi yani. Ila siwezi kuwataja wote kwa sababu wote wananipa jina kutokana na sababu zao wenyewe ambazo wanaziona kwangu mimi. Kwa sababu kuna wengine wananiita mtu chuma, umeona, wengine wananiita too much energy, wengine wananiita ngumi za mahesabu, umeona, wengine wananiita jabu chuma, light chuma, kwa hiyo na majina mengi.
Unafikiri kwa nini wanakuita hivyo?
Ni kutokana na uwezo wangu na vile ambavyo wanauona, umeona. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanakuwa na mvuto wa tofauti kwangu jinsi wanavyoniona, kwa hiyo ndio maana wananipa majina tofauti tofauti.
Okay. Mimi najua dojo nyingi hapa Dar es Salaam zinapatikana Manzese, zinapatikana Mabibo, Kigogo. Kwa nini dojo yako ipo huko Kibaha?
Kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana utulivu. Umeona, napenda utulivu, unajua. Lakini nasamini hata wale watu ambao wako gym za Manzese, umeona, mpaka kule timu yangu kule kwa kina Doi Master na nini, umeona. Kwa hiyo nawathamini wote, lakini kwa sasa hivi nahitaji, napenda sana utulivu ili mradi nikiwafanya mazoezi, nifanye mazoezi kwa utulivu na nijue kitu gani ambacho naweza kukifanya kwa urahisi. Unajua kule Manzese kumechangamka sana.
Kuchangamka kunafanya mazoezi usifanye vizuri.
Kuchangamka kunafanya mazoezi ufanye vizuri, lakini vile vile unaweza usifanye vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira hayashawishi kufanya mazoezi. Kule nikienda nitakuwa wadau na nini, unajua kwa sababu kule si nyumbani, umeona, nikiingia Mabibo, nikiingia Manzese kuona kwa naenda kusalimia salimia wana, lakini mazoezi huku ndo chaka.
Okay, pambano lako la mwisho ulipambana na Mganda na pale katika viwanja vya Science na ulishinda of course, na ushindi wako watu waliuchukulia tofauti kwa sababu kama boxing, wapenzi wa boxing mara nyingi wanakuwa wanaangalia jinsi unavyopigana, lakini mpigano ule ulikuwa tofauti kwa sababu kuna muda uliumia bega ukawa unashindwa kutumia mkono mmoja, ukawa unatumia mkono mmoja tu mpaka pambano inaisha, umeshindwa kwa pointi za majaji. Unaichukuliaje hii?
Unajua kwenye maisha bwana, ni lazima uwe tayari kupambana kwa hali yoyote. Kwa mfano, huwezi kwenda vitani alafu ikatokea tu bunduki zimeisha ndio ukasitisha mapigano kwamba da mimi bunduki sina, inabidi tutafute njia nyingine kuhakikisha kwamba unapigana na ushindi unaupata. Umeona? Kwa sababu mimi nilikuwa na shida kidogo kwenye mkono, nilikuwa nimeumia wakati nipo kwenye maandalizi ya mazoezi ya mechi hiyo ambayo nilikuwa nimecheza. Sasa wakati nafanya sparring na Abdullah Mbabe, umeona? Kwa hiyo nikaumia bega. Sasa nilipoumia bega nikaendelea na matibabu, umeona? Sasa lakini matibabu yale hayakutosha kwa sababu ni muda ulikuwa ni mchache wa mechi. Kwa hiyo nikajihisi nimekaa sawa na madaktari walithibitisha kwamba umekaa vizuri, uko sawa, umeona? Lakini kumbe nilikuwa sijakaa vizuri bado. Sasa nimeingia ulingoni nikaja kuumia tena, nimeumia tena pale pale ambapo nilikuwa nimeumia mara ya kwanza. Sasa siwezi kushuka ati kwamba nimeumia jamani, inakuwa sio kweli. Inabidi nipigane nihakikishe kwamba napata ushindi na mashabiki wangu wanafurahi na timu yangu inafurahi.
Na hapo cha nyongeza, ulishawahi kufikiria kabla mazoezini labda ukiwa unafanya mazoezi kuwa unatumia mkono mmoja?
LORENT JAPHETI ni mtu chuma. Na watu wananiita majina mengi. Kuna mnyama mmoja hivi anaitwa Honey Badger. Ila ni badger hata kama akiwa simba hivi, akimfukuza hawezi kuondoka. Sasa mimi ni jamii ya wanyama wale. Umeona? Kwa hapo kwenye sparring yenyewe wananijua. Sometimes wako wanifunga mikono hata yote, yani inabidi nishambulie nikwepe ngumi zote. Umeona? Kwa hiyo mimi niko tayari nikiingia ulingoni hata kama nikiumia mguu, naweza nikasimama mguu mmoja nikacheza raundi zote.
Okay, mtu chuma.
Mtu chuma.
Sparring zako unafanyaga na nani? Yaani mtu gani unapenda kufanya sparring kiasi kwamba kufanya yani sparring yake inakupa changamoto?
Of course kwenye sparring nafanyaga na watu wengi tofauti tofauti, lakini umeona wadogo zangu hawa hapa. Kuna huyu hapa Tanas Jackson, kuna huyu hapa Goodluck Japhet, na kuna huyu hapa Zimbo. Umeona hawa watu hawa ukiwaangalia unaweza kuona kama ni wadogo, lakini mimi ninavyojua sio wadogo. Hawa sio wadogo hawa. Hawa na ngumi ambazo akikupiga mtu ambaye hafanyi mazoezi au mtu ambaye sio mtu chuma, ni lazima ukae chini.
Okay.
Ni lazima ukae chini. Na ndio maana kujithibitishia kwamba mimi nimepona. Sometimes nilikuwa naweka mkono, nilikuwa naweka zile sehemu ambazo nilikuwa nahisi zina maumivu, hawa madogo hawa wanapiga tu. Naambia nyinyi kazi yenu ni kupiga tu raundi 10 15, wanapiga tu kwenye mikono.
Wewe ujibu chochote.
Mimi sijibu chochote, wanapiga tu madogo. Naona kabisa hapa, kweli niko sawa.
Sparring watu wengi washazoea kwamba wanafanya na watu ambao maarufu au mabondia ambao ni maarufu, wakiwa wanaamini kwamba wanapewa changamoto au challenge kubwa na wale watu.
Kwa sababu washapigana mapambano makubwa, lakini wewe umekuja na kitu tofauti ambacho inawezekana kabisa wadogo zako hawajulikani sana katika tasnia ya bondia au tasnia ya ngumi, lakini ndio unawatumia. Kwa nini umekuja na hiyo idea?
Unajua sisi mabondia, unajua ngumi ni mchezo mgumu sana, ni mchezo ambao unahitaji sana kujitunza. Sasa wadogo zangu hawa wapo katika umri wao, kwa umri wao ni umri ambao wanajitunza. Hawa hawatumii starehe yoyote, kwa na nguvu zile kweli. Hawana nguvu. Yaani kutoa zile nguvu za mazoezi wana nguvu kweli. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanaweza kupa sparring. Kama mtu yote anabisha, bondia yote anajiamini anabisha. Mimi nitoe silaha moja hapa, nimtoe Atanasi au nimtoe Good Luck. Acheze naye sparring afu uone kama atafika hata raundi ya tatu. Bondia yote mkubwa ambaye nyinyi mnamwamini. Ndio tutaweza kabisa kabisa, kweli kumbe uwezo upo. Kama wadogo zangu hao wote wacheza mechi na viwango vyao vinaonekana kwenye ngumi. Lakini vile vile tunaikaga na strategy vile vile kutokana na bondia ambaye tunakutana naye. Umeona? Sometimes manager yangu hapa anachukua ananiagizaga mabondia mpaka kutoka nje. Umeona? Kwa mfano kama kwa mfano wangu uliopita ile aliniagizia bondia kutoka Kenya, nikafanya naye sparring hapa akaondoka. Umeona? Kwa hiyo tunakuwa tunaita mabondia wengi tofauti tofauti kutokana na aina ya mpinzani ambaye ambavyo anakuja. Umeona? Kwa mfano kama ili hapa kuna bondia anakuja kunipa sparring anatokea Ghana. Huyo hapa meneja yangu anaweza akasema kitu bondia gani ambaye amemchukua kutoka mji gani. Mwenyewe anaweza akasema.
Bwana manager yupo bwana. Bwana manager, jitambulishe kwanza kwa jina lako, alafu tuambie bondia gani ambaye unamleta kwa ndugu yetu LORENT JAPHETI.
Kwa majina naitwa Demus Mkatala, mimi ni meneja wa LORENT JAPHETI. Na mimi sitowapa jina kwa sababu watu wanaweza, nawajua Tanzania, wanaweza kaingia DM, bwana usiende, usifanye nini. Watu tulikuwa kidogo kwenye negotiation na huyo bondia, kwa tunapishana kwenye swala lazima la pesa, kwa sababu lazima umgharamikie huyo mtu anayekuja, ajue atalala wapi, atafikia wapi, nini na kila kitu, ili mambo yaende sawa. Lakini ni kuahidi tu wewe kama mwandishi wa habari kwamba akifika sisi tutakupigia simu uje umshuhudie, na hiyo sparring sisi tutakuruhusu ile kodi. Then baada ya muda, baada ya mechi nafikiri tutakuruhusu release, kama kuhakikishia mashabiki kwamba bondia alifika na sparring ilifanyika.
Bana, asante sana bwana manager.
Sasa
Tuje tena kwa LORENT JAPHETI Mtuchuma. Laurent, upo kwenye maandalizi ya pambano la tarehe 26. Mashabiki zako wa Tanzania wanataka kusikia maandalizi yako, umejiandaaje na pambano hilo.
Kwa kwanza kabisa mimi ninachopenda kusema ni kwamba mpinzani wangu mimi najua ni bondia mzuri. Umeona, ni bondia mzuri lakini ni mzuri kwenye level zake. Hizi sio level zake, haya maji marefu. Yaani haya maji marefu alafu anaingia kwa mpiga magoti, kwa hiyo hawezi kutoboa. Umeona, hawezi kusurvive. Haya maji marefu. Na anaposemaga LORENT JAPHETI mtu chuma ni mtu chuma kweli. Na mimi mwenyewe kauli yangu ninaposemaga hapa ushindi ni hapa ushindi kweli. Ila kama uamini, wae tiketi yako na siku ya mechi ukae viti vya mbele ili usije ukasema hujaona kitu. Umeona? Usije ukasema hujaona. Maana umeona sisi wenzio. Mimi hapa, sisi hapa timu yetu, mimi na timu yetu ndio wale vijana ambao tunamtukana mamba kabla hatujavuka mto afu mto tunamvuka.
Okay, natukana mamba na bado mnavuka mto.
Yaani tunamtukana
Balia ngwena baseka balela.
Iko kilugha gani iko?
iko yani hizo ndo zetu yani.
Kongo.
Bwana kocha, tutakuja tutaongea.
ngwena basika bangwena.
LORENT JAPHETI, unafikiri kwamba kwa uwezo wako na hiyo kauli mbiu yako ya hapa ushindi tu, raundi ngapi zinatosha kummaliza mpinzani wako?
Kwanza kabisa kuna kitu ambacho nilikuwa nimekisahau ambacho nilikifanya kwenye mechi zangu iliyopita, achana mechi hii, kuna mechi iliyopita kuna ngumi moja nilikuwa nimemwandalia mpinzani mmoja hivi. Sitamtaja jina ila nimemwandalia ile ngumi ilifanya kazi vizuri. Hiyo ngumi inaitwa Tuambombo.
Trambombo.
Tuambombo.
Twa.
Tuambombo.
Ha?
Hiyo ngumi ina tabia moja. Na hiyo ngumi nimeamua kuitoa na nimepigiwa simu juzi na watu wa Mbeya kwamba hiyo ngumi Laurent lazima uitumie. Kwa nini? Kwa sababu mpinzani wako anaongea sana na mdomo sana. Na baba pamoja na timu yake wanaongea sana na mdomo mwingi. Kwa hiyo inabidi uitumie ili waonyeshe mashabiki kwamba uko serious na unajua unachokifanya. Hiyo ngumi inaitwa Tuambombo. Hiyo ngumi ina tabia moja. Yaani ngumi kama wewe ukiwa mjeuri, ukiwa kiburi, ukiwa usikii, ukiwa mtukutu, ukiwa mtu wa kujisikia, nikikupiga hiyo ngumi unakaa sawa na kuwa mtu wa kawaida.
Trambombo hiyo.
Tuambombo.
Hiyo kwao ni kiboko ya wale viburi.
Hiyo ni kiboko ya viburi. Kwa sababu gani? Kuna bondia nicheza naye mmoja nikamwambia hivi hivi kama nilivyomwambia. Lakini kitu cha ajabu na cha kushangaza mpaka wazazi wake yule bondia alimpigia simu baada ya pambano kwamba bwana kijana wetu kabadilika. Tunakupataje kukuchangia hata kukupa zawadi.
Yaani tabia mbadilike, sio mkorofi tena, sio kiburi.
Sio mkorofi, tukimtuma anaenda, akiamka anasalimia. Kwa hata huyu wenyewe Saidi Bwanga atakaa sawa, atakuwa mtu mzuri.
Kwa hiyo Saidi Bwanga, wanaambia mashabiki wa Saidi Bwanga wajae waone utakapomfanya na hiyo Twambombo.
Twambombo itamshughulikia. Na hiyo Twambombo ikikupiga hivi, umeona? Wewe si ulikuwa mjeuri, ukipita usalimii, unasalimia watu, unabadilika, unakuwa kama sisi, yani mtu wa kawaida.
Bwana, nipo na bondia LORENT JAPHETI pamoja na kampani yake hapa. Mimi nataka nifahamu LORENT JAPHETI, umepambana mapambano, umepigana mapambano mengi na umeshinda wengine kwa KO, wengine kwa pointi. Nataka unielezee siri ya mafanikio yako ni nini?
Bwana, siri ya mafanikio yangu bana, unajua kwenye maisha bana, huwezi kujipeleka mwenyewe wala huwezi kwenda mwenyewe, huwezi kufika. Umeona? Ila kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba ni neema ya Mungu. Unajua kwa nini neema ya Mungu? Kwa sababu unajua kwenye maisha watu wengi wanafanya sana bidii. Umeona? Sometimes unaweza ukafanya bidii na ukaamini kabisa hizo bidii zako kutokana na sehemu uliofika kwamba ni bidii zimekufikisha, lakini kumbe sio bidii, ni neema ya Mungu. Maana kuna wanaofanya bidii lakini kuna baadhi ya sehemu hawezi kufika. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa katika hapa nilipo mimi hapa leo au katika hivi ninavyoonekana, hata kama sijafika mbali kama wengine, lakini hivi hivi mimi na sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu kwa sababu najua mipango yote ya Mungu.
Sawa sawa, asante sana. Na bondia, kuna renki, kuna madaraja. Nataka Watanzania wajue madaraja, daraja ambalo upo sasa hivi na daraja hilo lipo katika uzito gani, kwa sababu kuna uzito tofauti tofauti tunajua. Sasa waambie Watanzania wajue upo katika daraja gani na daraja hilo lipo katika nyota gani.
Bwana, mimi hapa kwenye box yangu pale ukiangalia utaona tofauti na hiki ninachokwambia sasa hivi. Mimi hapa nina nyota 5. Na nyota 5 na nipo kwenye lightweight. Lakini ukiangalia kwenye box yake utaona kuna nyota 2 kwa sababu akili zako si ndogo. Umeona? Na mimi nakwambia nyota, na kwambia na nyota 5 kwa sababu nina uwezo. Alafu na jamii najua kabisa ile kusema wale waliokuwa namba 1 ni kwamba mimi najua mimi ndo namba 1. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kama sio namba 1 kwa sababu ya mtu ambaye hawezi kuona. Ukimwambia mtu kwamba mimi sio namba 1, ujue huyu hawezi kuona. Mtu ambaye anaweza kuona mbali anajua namba 1 nani. Na ndio maana mimi nakwambia mimi na nyota 5 na mimi ndo namba 1.
Bwana, hapa ni ushindi tu kwa LORENT JAPHETI, lakini katika dojo ya Yomba Yomba. LORENT JAPHETI, ukiachana pambano lako ambalo unaenda kushindana muda si mrefu, wiki mbili zimebaki nafikiri. Unahisi ni bondia gani katika mapambano yako yaliyopita alikupa challenge au ni bondia gani alikupa ugumu wa pambano?
Bwana, mechi ambayo nilicheza ngumu ambayo siwezi naweza nikasema ilikuwa ngumu sana ni mechi ambayo nilienda kucheza Urusi. Umeona, ile mechi ilikuwa ngumu na mechi ambayo siwezi kuisahau kwa sababu ilikuwa mechi ngumu cha kwanza, afu unajua ukienda ugenini tofauti na vile ambavyo inakuwa siku zote, umeona. Nicheza na bondia mgumu sana, bondia ambaye yupo namba 16 kidunia. Umeona, kwa hiyo ilikuwa ni pambano langu gumu sana ambayo siwezi kusahau kwa sababu raundi ya kwanza, raundi ya pili tulicheza, raundi ya tatu, raundi ya nne, ilipofika raundi ya tano nikapigwa ngumi nikaanguka chini. Lakini nikasema sio kweli, sababu anaanguka chini na kuinuka tena juu ndo mwenye nguvu sometimes kuliko hata yule ambaye hajawahi kuanguka, kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu wakianguka hawezi kuinuka. Hata kwenye maisha ya kawaida, yani kuna baadhi ya watu hata kama mtu alikuwa na biashara nini, alikuwa na duka kubwa, akifilisika hawezi tena kurudi tena. Lakini wanaorudi ni wale wenye nguvu peke yake. Umeona? Lakini mimi nikainuka kwa sababu nilikuwa naamini kabisa huyu mimi nitamkamata tu, bahati yangu itakaa vizuri. Umeona? Kwa hiyo nilipopigwa punch nilipoanguka chini nikainuka tena juu, nikasema sio kweli, mimi siwezi kukaa chini. Nikapigana, nimepigwa punch tena nikaanguka chini, nikainuka tena juu, nikapigana tena. Nilipofika raundi tena, raundi nyingine, raundi iliyofuata, raundi ya sita, nikapigwa tena punch nyingine nikaanguka chini, nikainuka tena juu. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naita ubishi, umeona, na upiganaji kweli kama mpiganaji ambaye Tanzania inaniangalia au Tanzania imenituma kufanya kitu fulani, umeona? Lakini kitu ambacho kilistopisha pambano ni kwamba kutokana na hali ya hewa ilikuwa ni ya baridi, umeona, mechi ilikuwa ngumu, damu zilianza kutoka puani. Umeona, ndio kitu ambacho kilikuwa kimestopisha pambano. Lakini madokta walikuwa pale siku hiyo, siku ya fight, wakasema mechi haiwezi kuendelea kwa hali iliyokuwa nayo, umeona. Lakini kwa bado na moyo wa kupigana na uwezo nao na pumzi nao na nguvu nayo, umeona. Kwa moyo ule nilionyesha, wakasema tutakualika tena kwenye pambano, na ndio pambano ambalo baada ya mapambano nao ambao nitacheza hivi karibuni, pambano ambalo nitaenda kukiwasha kwa Urusi na ule ule bondia ambaye nimecheza naye mara ya kwanza.
Hiyo itakuwa lini?
Hiyo bado hapo kwenye taratibu, maana nasubiria mimi nimalize mapambano yangu haya, maana mapambano ndio ya msingi zaidi kuliko pambano hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Tanzania ni nyumbani. Na anapocheza nyumbani unajua huwezi kuwa mtu mzuri au huwezi kuonekana bondia mzuri kama amecheza nyumbani unazikimbia. Mimi nasikia kabisa kuna mabondia ni waoga waoga.
Wanakuambia ati mimi mechi za mkali nani sichezi, mechi za mkali nani sizitaki, mimi mechi za wenyewe kwa wenyewe ngumi. Huyo sio bondia. Mabondia ndo kama sisi, mechi za mkali nani nazitaka, mabondia wanaona wagumu mimi wanipe. Bondia wote namuona mkali mimi waniletee.
Sawa sawa. Hapa ni ushindi. Ni kauli mbiu yako au ni kauli mbiu ya Yumba Yumba?
Mimi naposema hapa ushindi, ikauli mbiu ni kauli mbiu ya timu nzima.
Timu nzima Yumba Yumba.
Yaani hapa hata kama siku ukimsikia anacheza huyo hapa huyo, Atanas Jackson, hapa ni ushindi.
Hapa ni ushindi.
Siku ukimsikia anacheza Goodluck Japhet, hapa ni
Ushindi.
Hapa ni ushindi.
ushindi. Ukimsikia anacheza Zimbo, hapa ni ushindi.
Okay.
Alafu unaposema ushindi, unajua mtu ukiwa kwa mbali unaweza ukafikiria kama vile tunatania. Na ndio maana nasemaje tarehe 26 kama mimi ninaposema ushindi, ushindi kweli. Wewe unafikiri mimi natania, basi wahi tiketi yako afu kaa viti vya mbele ili usije ukasema bana mimi sijaona.
Sawa sawa. LORENT JAPHETI, nataka kitu kimoja bwana unifahamishe. Kuna mabondia mengi wengi sana wamepita hapa Tanzania. Na bado nyinyi mnaendeleza fani ya upiganaji wa ngumi bondia. Kuna wakina Rashidi Matumla na ndugu zake, lakini kina nani ya wakina Yazidu, lakini pia kuna kina Mokinyo. Bondia gani ambao wewe anakuvutia au alikuvutia kiasi kwamba uingie kwenye tasnia ya bondia?
Kwa hapo ulipotaja bondia ambao walivutia kwa hapa Tanzania sio muongo. Kwa hapa Tanzania mimi najua kuna baadhi ya bondia walikuwa wanatuwakilisha kimataifa na nini, umeona kama wakina Matumla, umeona na baadhi ya bondia wengine. Lakini kwa mimi hapa naweza nikasema ni bondia wa nje. Mimi nampenda sana Crawford. Umeona Crawford anapocheza, kwa hiyo bondia ambaye amenivutia sana kuingia kwenye ngumi.
Crawford, okay.
Umeona, kwa hiyo ndio bondia ambaye nampenda na namkubali sana.
Okay, safi sana, safi sana. Na unatamani labda siku moja uende ukaangalie pambano lake?
Mimi sitamani siku moja niangalie pambano lake au vipi. Lakini kama ikitokea, unajua maisha. Na mimi nachoamini kwamba kwa sababu riziki anatoa Mungu, leo unaweza ukajiona niko nyuma kuliko yeye. Au mtu anaweza akajiona yuko nyuma kuliko mtu fulani, lakini kesho nakushuhudia kwa sababu riziki anatoa Mungu, unaweza kushangaa ukawa namba moja kuliko hata ambapo wewe ulikuwa unajifikiria. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwenye maisha ni kwamba mimi najifunza kupitia yeye, mshikaji. Umeona? Kwa sababu anafanya vizuri, ni bondia anafanya vizuri. Umeona? Lakini haimaanishi chochote kwamba labda siwezi kuwa kama yeye au vipi, umeona? Na muappreciate na mkubali, umeona anapofanya na kila kitu. Kwa hiyo ni bondia ambaye ananivutia sana, anafanya vizuri.
Sawa sawa. Na unafikiri kwa nini Watanzania wengi hawapati au hawaendi kucheza ngumi nje? Ni uoga au kitu gani kipo nyuma ya hii siri hapa?
Yaani hapa Tanzania kuna mabondia na kuna mabondia kweli. Sasa hapo unazungumzia mabondia au unazungumzia mabondia kweli?
Mabondia, mabondia na mabondia kweli yote.
Mabondia kweli ndio kama sisi ambao hatukatai mechi. Mechi ambayo ina maslahi kwetu sisi tunacheza.
Kuna wengine ambao wanakataa mechi.
Wengi sana ambao siwezi kuwataja majina. Kuna wengine mpaka anamiliki mashamba mashamba. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya mabondia mimi hapa siwezi kuwataja majina au siwezi kuwazungumzia, lakini mimi ninavyojua ni kwamba kuna baadhi ya mabondia ambao ni waoga, sio mabondia kweli. Mabondia wengi ambao unaweza ukawapigia simu hapa, bwana vipi kuna mechi hapa? Bwana nimuulize shangazi, bwana nimuulize mjomba, bwana nimuulize kocha tuone atasemaje. Unapigia na simu. Sasa mimi ukinipigia simu ni kwamba vipi kwa mechi? Simu hii, simu moja. Meneja vipi? Saini. Cheza mechi, chukua mechi. Umeona? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye sio muoga. Ndio maana nasema mimi ndo siko peke yangu, mimi najua. Lakini kuna baadhi ya mabondia ni mabondia kweli na mabondia.
Na nataka wewe kama bondia LORENT JAPHETI upo kwenye tasnia ya ngumi. Mabondia wengi tumeona hapa hivi karibuni wanapigana ngumi, wengine nafikia hatua mpaka wanakufa ulingoni. Lakini ukifuatilia hela ambayo waliwekewa kwa ajili ya hilo pambano ni hela ndogo sana. Hebu zungumzia kidogo tasnia ya bondia na udhamini ambao unatolewa na wadau au na baadhi ya makampuni kwenye tasnia yenu ya ngumi.
Mimi nafikiri kwa mfano kama mtu anaposema kwamba bondia anakufa ulingoni na kiasi cha pesa anachopewa ni ndogo. Ndio sababu mimi nilisikia kipindi fulani kwamba kuna bondia alipewa 60,000. Unajua sisi kama bondia, mimi ni bondia ambaye nilianzia chini kama bondia ambaye anaonekana kama alipewa 60,000. Wewe kwa pembeni kwa nje unaweza ukaangalia bondia kapewa 60,000, lakini mimi najua kuna thamani gani kubwa nje na hiyo 60,000.
Okay.
Inaweza kuwa na bondia anapigana kwa ajili ya 60,000, lakini mimi najua thamani iko wapi kutoa hiyo 60,000.
Okay, toa neno la mwisho kwa Saidi Bwanga ambaye ndo kupambana naye kesho kutwa hapo Liberty Club.
Saidi Bwanga, mimi nachoomba ni kwamba ujiandae kwa sababu katika mechi zote ulizocheza Na sparring ni kama masiara masiara. Sasa LORENT JAPHETI Mtujuma sio mtu wa masiara. Umeona? Na ndio maana tukala black. Umeona timu nzima kwanza imekula black.
Maana yake ni msiba huu.
Yaani sio msiba, mimi siwezi kumwombea msiba. Lakini kuonyesha kwamba tuko serious kiasi gani. Sasa fikiria mtu black afu tumekula black afu angalia au hiyo timu yangu wote ni black tu. Yaani hao sio bodyguard, lakini walivyosimama tu kwa sababu ni black afu wamekula black unaona kama bodyguard.
Men in black hiyo.
Kwa hiyo inaonyesha yani mtu aliyovaa black haimaanishi msiba, ila inamaanisha kwamba mtu yuko serious na anachokifanya.
Sawa sawa. Bana, asante sana LORENT JAPHETI. Sisi ni Manara TV na tupo hapa katika dojo ya Mayomba, ipo hapa Kibanga kimoja. Bado tupo na bondia wetu LORENT JAPHETI. Tuendelee kuangalia Manara TV.